Lakini pamoja na ndoto na azma zetu na mipango yetu, niwaombe wazee mlioishi historia ya kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi toka mwaka 91, mlioishi historia ya kuanzishwa kwa CHADEMA mwaka 92, mlioishi historia ya CHADEMA kupata usajili wa kudumu mwaka 93, leo ikiwa ni miaka 31 toka kuanzishwa kwa CHADEMA na 30 toka kusajiliwa kwa CHADEMA, niwaombe wazee tuwakabidhi jukumu. Tuliwakabidhi na kuwahimiza jukumu la kuandika sera ya wazee ya CHADEMA, na mlilikamilisha na mlizindua sera hii mwezi Oktoba mwaka 2022. Hongereni sana kwa hatua mlioifanya Dodoma Oktoba 2022. Lakini naomba tuwakabidhi jukumu kwa idhini yako Mheshimiwa Mwenyekiti, jukumu la kukamilisha kuandika kitabu cha historia ya chama, kwa sababu najua kitabu hicho cha historia ya miaka 30 ya chama ambacho kinaendelea kuandikwa, kitabu hicho kwa sehemu kubwa kitakuwa ni rejea na kumbukumbu ya historia ya mapambano yenu wazee mlioyafanya kwa niaba ya CHADEMA katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Ofisi ya Katibu Mkuu nilimwomba Mheshimiwa Susan Lyimo, makamu mwenyekiti wa baraza la wazee, yeye ndio aongoze timu ya kuendelea na hii kazi ya kuandika historia. Ninawaomba sana wazee, mwakani mwaka 2023 tukiwa kwenye maadhimisho mengine kama haya, pamoja na mambo mengine, tuzindue kitabu cha historia ya miaka 30 ya CHADEMA. Naamini kabisa jambo hilo linawezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalize kwa mambo mawili madogo lakini ni ya muhimu vile vile. Niwapongeze wazee, mmependeza sana kwa sare zenu, hongereni sana. Na niwapongeze kwa kuingia gharama ya kujinunulia sare hizo, lakini kwa manufaa ya watu ambao sio viongozi wa CHADEMA, nataka nitumie fursa hii kusoma sentensi moja ndani ya katiba, ndani ya kanuni za CHADEMA, kanuni ya 1.3 ya kanuni za chama, na nitaisoma. Nitaisoma kwa sababu nataka kusisitiza kupendeza kwenu kwa sare hizo za bluu bahari, light blue, bluu isiyokoza, sio kupendeza tu kwa muonekano, ni kupendeza kunapopaswa kubeba ujumbe wa misingi ya CHADEMA, misingi ya sera ambayo wazee mtapaswa kuendelea kuisimamia kadiri mtakavyoendelea kuvaa sare hizo. Kanuni ya chama inasema, kwa heshima ya muda nitasoma aya moja tu. Rangi ya bluu isiyokoza au bluu bahari, light blue. Kanuni za chama zinasema hii ni rangi ya asili ya CHADEMA, ni rangi ambayo inawakilisha haki, lakini pia rangi hiyo inawakilisha bahari kama ishara ya maliasili na rasilimali na muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Rangi hizo sio urembo tu, ni sera na misingi ya chama. Nalitarajia baraza la wazee la CHADEMA litaendelea kuwa baraza kiongozi katika kusimamia haki za watu, baraza kiongozi katika kudumisha muungano, baraza kiongozi Katika kutetea rasilimali za nchi.